Vita iliyopo kati ya vigogo wa soka letu la Bongo hapa Simba pamoja na Yanga ndio vita iliyopo pia huko Ivory Coast dhidi ya mapambano bana, huku kuna mapambano ya kufa mtu wanaita ni silence war. Simba wanataka saini ya Serge Pokou kutoka ASEC Mimosas na hiyo tayari imeshathibitishwa, na tunakumbuka Serge Pokou amesha saini mkataba wa awali kuja kuitumikia klabu ya Simba, lakini Yanga wao wana mpango wa kuweza kuwatumia Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua kuweza kumshawishi mchezaji huyo aweze kusaini ndani ya klabu ya Yanga. Kama unavyojua sana sana wachezaji wamekuwa dili likiingiliana, na tunakumbuka baadhi ya wachezaji, kwa mfano naweza nikatoa mfano, kwa mfano wachezaji ambao wamekuwa wakitoka Zanzibar sana sana wamekuwa dili lao likiweza kuingiliwa na wapinzani, na huo mchezo umekuwa ukiendelea na ni kitu cha kawaida kwa sasa. Basi klabu ya Yanga wanajaribu kufuatilia kabisa kulimaliza hili dili lisiweze kuendelea la Serge Pokou kutua ndani ya klabu ya Yanga, ya Simba, Serge Pokou aweze kutua ndani ya klabu ya Yanga, ndicho wanachokihitaji. Na hadi hivi sasa wameshaanza process za kuweza kumshawishi yule mchezaji aweze kutua ndani ya klabu ya Young Africans, Serge Pokou. Bwana Serge Pokou ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wana kiwango kizuri sana, na klabu yoyote ikiweza kumpata wa ligi kuu ataweza kufanya vizuri. Nakumbuka wachezaji wa ASEC Mimosas bana, naweza nikasema kwamba wamekuwa na bahati sana, hawana gundu, wamekuwa wakija Bongo wamekuwa wakiwaka. Hapo naweza nikamtaja Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana pindi walipofika. Sio hao hao tu, ni wengi ambao wamekuwa wakija ndani ya klabu ya zozote zile Bongo wamekuwa wakifanya vizuri. Simba walifanya dili la kimya kimya, lakini baadaye wakashtukiwa. Bana, unaambiwa Aziz Ki na Pacome waliwatahadharisha waajili wao kuwa adogo anaopiga mwingi sana, nao wakaingia kwenye lesi ya kusaka saini yake. Aziz Ki waliwaambia bana, ule dogo ni hatari, anaopiga mwingi, endapo akifika pale Msimbazi bana atawatesa wanajangwani. Kwa hivyo wakaona basi mchongo inabidi tuingilie, basi wakaona kwamba waweze kuwatumia Aziz Ki pamoja na Pacome waweze kumshawishi dogo aweze kutua ndani ya Young Africans. Kwa hivyo kama dogo atakubali kuwasikiliza, basi huenda mwamba Serge Pokou akatua ndani ya klabu ya Young Africans msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi mimi naitwa Jebison Paul, tukutane mdada saa mwingine. Asante kuweza kuwa na mimi, usahau kusubscribe